Of intimidation. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais niliapa sitakubali kutishwa. Babu yangu alitishwa na mkoloni akanyang'anywa mashamba yake. Babu yangu kunyang'anywa mashamba yake, baba yangu akatarajia tukipata independence atapata mashamba. Mkoloni mweusi akaenda na mashamba. Sisi tumeanza kujitafutia, tunajitafutia kwa jasho letu, sababu tukipata wale wanajua hawatakuwa na usemi, they want to impoverish us so that they continue enslaving us. We will not allow ourselves to be enslaved and our children to be enslaved. Kana tiguo andũ a Meru? Nĩ mũgũtũra mwĩ ngombo. Hii Kenya, as you said, Your Excellency, hii Kenya ni yetu sisi wote. It is not a country of a few. Although the late JM Kariuki did warn us na wakamuua, wewe wajaribu kukuua, that will be the end of Kenya as it is. And that is what has destroyed countries in Africa. Watu wanatisha wengine. Nchi za Africa that have gone to the doldrums have gone to the doldrums because you think sons and daughters of peasants cannot be leaders. When they want to become leaders, you assassinate them. I want to say today, Your Excellency, ila ulisema, I can confirm wewe si mwenda wazimu. As Deputy President, you know what you are speaking about. I know what I am speaking about when I talk about intimidation. And very soon, we will expose them. We will tell you why ile flying squad ilikuwa Nairobi was disbanded. We will tell you why Kwekwe squad was disbanded. We will tell you what they have now formed inaitwa the Sing Sing. We will want to know, and they must tell us who is it that they want to sting na hiyo Sing Sing yao.